Kuna masuala, kwa mfano masuala ya mikutano. Nilisema siku ile ya demokrasia kwamba masuala ya mikutano, yes, hakuna anayekataa, lakini tukiangalia sheria na kanuni za mwaka 2019 kama ulivyosema Profesa, zinataka jicho kwanza. Kwa na hizo nazo itabidi tuzitupie jicho kwanza, then ndio ruhusa itoke. Hatutaki kurudi kuliko tulikotoka. Tukifanya mikutano kwa sheria na kanuni hizi, polisi wataingia tena kupiga watu, kwa sababu ndio sheria inavyomwambia. Kanuni ile ukiisoma ya mwaka 2019 ina kitu ambacho kama nafanya mkutano humu ndani au kwenye uwanja, akija mtu akisema vibaya, mwenyekiti wa chama na kamati yake sijui ya siasa au mwenyekiti anaingia kwenye matatizo. Sasa pengine jitu limekuja lishapiga pombe zake huko au kapuliza bangi zake huko, kapanda kwenye kiriri bangi au pombe imemwandis, kasema anachotaka, chama kinaingia kwenye matatizo. Sasa tunaposema kwamba kanuni lazima tuzitizame, si kwa nia mbaya, ni kwa nia njema kufanya haya mambo tukiyaruhusu yaende vyema, yaende vyema, kila mtu afate mstari, tuende vyema. Kwa lazima tutizame kanuni na sheria, alafu ndio tutoe ruhusa. Tarifa imegusia eneo la rushwa. Sasa hapa ni kidonda ndugu, hakuna hata chama kimoja kilichonusurika na hili, hakuna. Si marushwa yale, lakini hata kama unapita na 10,000 yako na mvao wa kanga ni rushwa. Kwa nini usiitoe huko nyuma ukasavu watu wako, unakwenda kuitoa kipindi kile? Ni rushwa. Watu kuitwa wakakusanywa huko pamoja, wakalishwa, wakafanywaje, wakapewa gari zuri, wakapelekwa sehemu ya uchaguzi, ni rushwa. Kuna chama kimoja, ndugu yangu mmoja ananiambia, walikuja wajumbe, hali yangu ilikuwa mbaya, wajumbe wanakuja, nikaenda nikawapokea mkutano huko Dar es Salaam, piga zake safari mpaka Chalinze, mabasi ya wajumbe wanakuja stop, kaingia akawapiga mshiko wake, akapiga chakula, akawaambia haya nifateni, gari lake mbele, mabasi nyuma, mpaka mahoteli makubwa akawalaza. Siku ya pili ya kura zimemiminika. Rushwa pia, si ndio? Na hakuna chama ambacho hakifanyi. Mfano nilioutoa huu ni chama kingine, sio cha kwangu, chingine. Kwa hiyo hapa nadhani ni tabia ambayo tunatakiwa kuibadilisha. Kuibadilisha.